الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Katika hali ambazo tunaendelea kuzizungumza katika taratibu za sisi kwenda na jeneza ya ndugu yetu Muislamu kumpeleka katika pahala pake pa mwanzo katika vituo vya akhera, katika tukio muhimu sana, kwa sababu sisi tunayekwenda nalo lile jeneza tunataraji ujira mkubwa ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuahidi, ambayo ni qirat. Kwa hivyo ni wajibu tuwe makini tusije tukauharibu ule ujira ambao tumeahidiwa, lakini pia tutatajiana katika baadhi ya vipengele. Ni safari muhimu sana kwa yule mwenzetu ambaye tunakwenda kumpeleka kule, ikiwa atakuwa ni mwema. Safari muhimu sana kwake. Jana tulizungumziana maneno ya al-Imamu an-Nawawi rahimahullah kuwa katika mambo ambayo yanatakiwa na ndiyo mwongozo wa wema waliotangulia, tukilibeba jeneza tunakwenda nalo taratibu bila ya maneno ya dhikri, ya usomaji wa Qur'ani. Na akamalizia kwa kusema hivi: waqad rawaina fi sunani al-Baihaqi, tumepokea hadithi katika sunan ya al-Imam al-Baihaqi, ma yaqtadi ma qultuhu, hadithi ambayo inaonyesha yale ambayo mimi nimeyasema. Imam an-Nawawi anasema, yani yushiru ila qawli Qais ibn Abbad, kuwa ya kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanachukia kunyanyua sauti wakati wa kwenda na lile jeneza. Hii ni taratibu yetu Waislamu, tunakwenda nalo kimya kimya. Anasema amma ma yafaluhu aljahala min alqiraati ala aljanaza bidimashq wa ghayriha, ama baadhi ya mambo yanayofanywa na watu ambao wingi wao hawakusoma dini, kule kusoma Qur'ani. Asema shekhe, katika mji wa Damashq Syria yanafanyika haya sana, au Damascus yanafanyika haya sana, na miji mingine katika miji ya wanayofanyika Waislamu ambayo ilmu hazijaja juu. Min alqiraati bitamtiti wa ikhraji alkalami an mawadhi'ihi faharamun biijma'i alulama. Qur'ani inasomwa kwa muundo maalum, na kuna baadhi ya miji, juzi nimeona katika mitandao, system imekuwa kama system ya Kinasara. Janaza inawekwa hapo, watu huja wanaiaga kama system za Kinasara, vile ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema latattabi'anna sunana man au sanana man kana qablakum, mtazifuata nyenendo za waliopita kabla yenu, yani Mayahudi na Manasara, shibran bishibrin dhira'an bidhira'in. Imekuwa janaza ya Muislamu leo yaekwa hapo, yaja kuagwa kama anavyoagwa asikuwa Muislamu, na picha yake huwekwa pale. Imekuwa hivyo. Hivyo sivyo mazishi ya Waislamu yalivyo kabisa. Na hiyo ndo hutokea matokeo yake, maiti ya Kiislamu ikisha kuzikwa kaburi lake hujengewa, latiwa na ties, laikwa kwa sampuli fulani, kwa kufuata wasiokuwa Waislamu. Na hatufanyi hivyo sisi katika mazishi yetu. Anasema wayajibu al-isra'u fi as-sayri biha, na ikitokezea tunaibeba jeneza tunapokwenda kuzika, ni pahala pa karibu panatosha kwenda nalo kwa mwendo bila ya kulipakia kwenye gari. Kuna wakati mwingine tunazika tunakwenda mbali, tulipo na maziara yalipo ni mbali, inabidi jeneza tuipakie kwenye gari tuende nayo. Na kuna wakati ni hapa tu, ni kutoka nayo msikitini kwenda kuizika pembeni, Maeneo ni karibu. Zote hizi hali mbili ndizo tunazozungumza hivi sasa. Itawajibika kutembea mwendo wa haraka haraka wakati tumelibeba ile jeneza, lakini sairan duna raml, ile mwendo wa haraka haraka uwe chini ya mwendo ambao kwa lugha ya kawaida tunasema kutroti, yani siwe haraka haraka yenyewe watu kama wanajeshi hivi, yani la, iwe ni mwendo ambao tofauti na ule mwendo mdogo mdogo, la, uwe ni mwendo wa kutembea hatua za haraka haraka ambazo hazijafikia katika kutroti hivi, sio kidogo kidogo sana, wala tusiende mbio, mwendo wa kati na kati, lakini wa haraka haraka, ikiwa tunatembea kwa miguu. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema asri'u bil janaza, harakisheni kutembea na jenaza. Fa intaku saliha, ikiwa ili jeneza litakuwa jema, yani yule aliyomo mle ndani ni mwema, fa khairun tuqaddimunaha alayhi, basi ni kheri mnamtangulizia. Wakati mwingine inawezekana anatuuliza, mbona mnanichelewesha mimi, hebu nipelekeni mbio mbio, habari za kumsubiri fulani yuko Dubai sijui fulani mpaka aje, mnanichelewesha. Andaeni, pelekeni mbio mbio. Khairun tuqaddimunahu alayhi. Wa in takun ghaira dhalik, na ikiwa ni kinyume na hivyo, yani jeneza si ya mtu mwema, fasharrun tad'unahu ala riqabikum, basi wallahi ni shari tupu mlioiweka katika mabega yenu. Laiti mngelikuwa mnajua. Ni moja katika mawili yote haya yatatufanya sisi tuiharakishe ile janaza. Imma mwenzetu tumharakishe katika kheri yake, au tujiondoshe balaa katika mabega yetu tuliolibeba. Na hivyo hivyo maiti ikilala ndani ya nyumba, aiza maiti akafa mchana saa 8, saa 9 au saa 10 inshallah, watu wakasema tumzika kesho, na hakuna sababu. Yaani makosa katika Uislamu, kuna sababu ya maiti kulala. Allahumma iwe hapana budi, atalazwa maiti ikiwa hapana budi. Lakini ikiwa hivi hivi tu, maiti inakoshwa, inaandaliwa, kama si nyakati zilizokatazwa kuzika, wakati wa kuchomoza jua, wakati jua linapokuwa kati na kati pale saa 6 mchana pale, na wakati wa kuzama jua, nyakati hizi haifai kuzika, haifai kuswali wala kuzika. Pale wakati jua linapochomoza pale, tunatakiwa tuliache lichomoze mpaka liinuke. Likisha kuinuka lile pale twaliona lishatulia sasa. Haya, hapo ndo unaanza kuswali swala yako. Hivyo hivyo wakati jua linapokuwa kati na kati, kati na kati maana yake nini? Utajuaje wewe? Maana yake ukisimama hivi, kile kivuli chako hakitokezi upande wowote. Kwa sababu ikiwa jua liko mashariki, ukisimama hapa litakupiga ubavu huu, kivuli kitatoka huku. Na kila jua likiwa mbali, ndio kivuli chako kinakuwa mbali kule. Jua linasogea na hichi kivuli kinajivuta mpaka linafika kati na kati, na hichi kivuli hukioni tena. Likitenguka tu kwenda huku, kivuli kinaanza kutoka huku. Hapo ndo swala ya dhuhuri imeanza hapo, alama yake ndo hiyo. Likitenguka kwenda magharibi, kivuli kinachopoka kinakuja huku. Haya, linasogea linakwenda zake alasiri, na kivuli kinakwenda zake kule, mpaka itafika pahala hichi kivuli changu kitakuwa urefu wake sawa sawa na urefu wangu. Kama mimi nina mita 1, mita 2, mita 3 urefu wangu yani, na kivuli changu kikiwa sawa sawa na mita zangu, basi hapo ndo adhuhuri imekwisha, imeingia sala ya alasiri yani. Almuhimu, mahalu shahid ni kwamba ile jua likiwa kati na kati, lile kivuli hakiko huku wala huku, wakati huo ni haramu an nusalli fihinna wa naqbara fihinna mautana. Mtume sahaba anasema thalathu sa'atin nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nusalli fihinna wa an naqbara fihinna mautana. Kuna nyakati tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kuswali katika nyakati tatu hizo na kuzika maiti wetu katika nyakati tatu hizo: jua linapochomoza, jua linapokuwa kati na kati pale, na jua linapokuwa linazama pale. Kwa hivyo dhahir, al-Imam al-Albani anasema fadhahiru Dhahirul amri alwujub, udhahiri wa hii amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema asri'u bil janaza, fanyeni haraka, harakisheni kutembea na lile jeneza. Asema dhahiri yake inaonesha ni lazima, sio khiari. Wabihi qala Ibn Hazm, na kuna mwanachuoni mwingine anaitwa Ibn Hazm amesema hivyo hivyo. Walam najid dalilan yasrifuhu ila alistihbab, tena anasema wala hatuyaona dalili nyingine itakayotoa katika uwajibu kutupeleka katika sunna, kwamba hili jambo si lazima bali linapendekezwa. Asema hatujaona dalili inayoonyesha hivyo. Dalili zote zinaonyesha amri, na amri yaktadhi alwujub, ni lazima tukitembea nalo tuende nalo haraka haraka. Anasema fa waqafna indahu. Wa qala Ibn al-Qayyim fi Zad al-Ma'ad, anasema Ibn al-Qayyim, wa amma dabibu an-nas al-yawm khatwatan khatwatan au khutwatan khutwatan, ama ule utembeaji wa watu wanaotembea hivi sasa kidogo kidogo. Na katika mambo yanayowapelekea watu kutembea kidogo kidogo ni pale wanapotafuta maneno ya kusema, yale maneno yale wakiwa wanayasema kwa pamoja, utaona automatically yanawalazimisha lile jeneza uende nayo katika sampuli ile. Kwa mfano utasikia anasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Ukisema hivyo mwendo wako utakuwa vipi? Shaelewa vizuri? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku, na vichwa vitakwenda hivi, shaelewa? Lahul mulku wa lahul hamdu, hivyo vinakwenda vile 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 vile, inalazimisha yani automatically. Anasema ni bid'atun makruha, mwendo ule mdogo mdogo, jambo lililozushwa ambalo masahaba hawakuwa hivyo, tena linachukizwa katika dini. Mukhalafatun lisunna, lina khalifu sunna Mtume sallam, wa mutadhamminatun litashabbuhi bi ahli alkitab, yani alyahud. Lakini pia ndani yake linabeba maana ya kufanana na ahlul kitab ambayo ni Mayahudi. Mayahudi wako hivyo wao katika zile sampuli zao za mazishi wanafanya hivyo. Kwa hivyo mpaka hapa tumesoma nini? Tumesoma kuwa tukitembea na jeneza wakati tupo katika hali ya ukimya, kila mmoja akili zake amezivuta pale. Tumesema haitakiwi kutengeneza maneno, si Qur'ani wala si dhikri fulani, usitengeneze na usitumie akili ukasema watu wanatia stori zisizofaa za mipira, za siasa, za biashara, kwa hivyo bora tuwatengenezee dhikri waseme. Usitumie akili hiyo. Sheria inasema mwambie nyamaza, basi mwambie akhi, hivi unavyofanya sivyo, nyamaza basi. Sio wewe uongeze jingine ambalo halikufundishwa. Utakuwa umemtoa kwenye kosa la kulia, umempeleka kwenye kosa la kushoto. Wewe unataka umtoe katika kosa. Halafu tukitembea nalo tunaenda nalo kwa mwendo wa spidi. Lakini katika hilo inasemwa wayajuzu almashyu amamaha wa khalfaha, na inafaa wakati unatembea kwa miguu, imma kutembea mbele ya jeneza au kutembea nyuma ya jeneza, wa an yaminiha wa yasariha, na kuliani mwake na kushotoni mwake. Usije ukaingia chini tu ya jeneza, utafuta nini chini? Ushaelewa? Maana kuna wengine hujitia chini na hususan likiwa jeneza la sharifu au nani, hukaa chini kule. Usikae chini, kaa ima kuliani au kushotoni mwake au mbele au nyuma, yote hayo yanajuzu kufanya hivyo. Aha, asema ala an yakuna qariban minhu, muhimu awe yupo karibu minha, na lile jeneza, asije akawa mtu anasema mimi nashindikiza jeneza ile, jeneza iko hapa yaelekea huku, yeye yupo junction ya barabara kuu kule kule, watu wako hapa nje msikitini wanaelekea huku, yeye yupo junction ya kuingilia barabara kuu. Hivyo si kushindikiza jeneza, tunatakiwa tusongamane, tuwe nalo karibu lile jeneza. Anasema illa arrakib, isipokuwa mtu aliyepanda kipando. Kama kuna mtu anatembea na gari, anatembea na pikipiki, fayasiru khalfaha, yeye atalazimika kutembea nyuma ya jeneza. Sisi tunatembea kwa miguu sisi, Tuna ruhusa ya kukaa mbele yake, kuliani, kushotoni, nyuma. Wanaotembea kwa vipando wakae nyuma ya jeneza huko. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, arrakibu, mtu mwenye kipando, yasiru khalfa aljanaza, atatembea nyuma ya jeneza. Walmashi, na mwenye kutembea kwa miguu, haithu shaa minha, popote pale anapotaka katika upande wa hilo jeneza, mbele, nyuma, kulia, kushoto. Khalfaha wa amamaha wa an yaminiha wa an yasariha qariban minha. Mtume akasema mbele, nyuma, kuliani, kushotoni, almuhim qariban minha, awe karibu nalo lile jeneza, asiwe umbali kule, asiwe mbali nalo. Watiflu yusalla alayhi, kisha Mtume akaongeza faida nyingine, na mtoto mdogo ataswaliwa vile vile, isije ikasemwa huyu mtoto kazaliwa hana dhambi hata moja. Huyu iko hiyo, iko kwa baadhi ya watu hutumia akili wakasema, haya twamsalia huyu mtoto kazaliwa leo, ndo kazaliwa kafa, ana dhambi gani huyu? Shelewa. Siku moja kule kuna mmoja ndo akazidisha balaa, wakati kile kitoto kimezaliwa siku mbili kikafa. Kawaida baadhi ya watu huwa wanamsomea Qur'ani yule mtoto, yani maiti inasomewa Qur'ani suratu Yasin kawaida, yani baadhi ya watu haifai, lakini watu wanasoma. Sasa yule jamaa akasema, dah, huyu mtoto mdogo amekufa, huyu hana dhambi huyu, yani hachukui ile Yasin, yani hahimili Qur'ani huyu. Kwa hiyo kama hahimili Qur'ani tufanyeje? Huyu tumsomeeni maulidi tu. Ya salala, maulidi, mtu kafa, maulidi kusherehekea kuzaliwa, huyu kafa. Asema huyu mtoto mdogo huyu hana Qur'ani, hawezi huyu. Akili hizo. Kwa hiyo maulidi akasomwa pale. Jamaa ile balaa, yani balaa juu ya balaa. Haya, tumsalia nini huyu mtoto mdogo hana dhambi hata moja? Si ndio kwanza kazaliwa huyu? Mtoto anaswaliwa ikiwa mimba itatimiza miezi minne. Ikiwa mimba itatimiza miezi minne, kuanzia hapo kwenda mbele, kitakachozaliwa kitaswaliwa, na kama kina uwezekano wa kukosheka kitakoshwa, kitavikwa sanda, kitaswaliwa, kitazikwa, kwa sababu tayari miezi minne na kwa mtoto ashapuliziwa roho. Chini ya hapo, chini ya miezi minne ikipatikana asiqtu, mimba ikidondoka, basi tunakusanya kusanya tunakwenda kufikia. Lakini ikifika miezi minne kuja juu, tunafanya kama tunavyowafanyia maiti wote, kwa sababu tayari ashapuliziwa roho pale. Akizaliwa anazaliwa maiti sasa, ambaye alikuwa kishapata uhai akafa. Kabla ya hapo inakuwa hajatiwa ule uhai katika roho yake. Na tukimswalia mtoto mdogo ambaye hana dhambi, wayudaa liwalidaihi bilmaghfirati warahma, wakati wa kuomba dua wataombewa wazazi wake wawili msamaha na wataombewa rehma, kwa sababu yeye huyu hatuwezi kumwambia Allahumma ighfir lahu warhamhu, huyu hana dhambi hata moja. Huyu kazaliwa leo kafa jana, kazaliwa jana kafa leo, hana dhambi hata moja. Hatuwezi kusimama tukamwambia Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi waafu anhu. Hatuwezi kusema maneno hayo. Tutasema Allahumma ighfir li walidayhi, ewe Mwenyezi Mungu wasamehe wazazi wake wawili, warhamhuma, na uwarehemu wao, wahakadha waafihima waafu anhuma wa akrim, hivyo yani tunawaombea dua wazazi wake. Kisha tunasema yani Allahumma yani lighfir li hayyina maita, mwisho kule dua tutakuja kutajiana wakati wa kuswalia maiti. Yani hapa tunataja tu hichi kipengele kama kilivyo katika hadithi, lakini ukifika ule wakati tutakuja kuelezana hayo. Kwa hivyo hizo ndo hali za kutembea na lile jeneza, mwendo wa haraka haraka kidogo. Na tukiwa tunatembea kwa miguu tunaruhusiwa kuwa mbele, nyuma, kulia, kushotoni. Mwenye kipando asikae mbele ya jeneza, akae alifuate jeneza nyuma yake. Kadhalika vile vile tumeona faida, mtoto akizaliwa ataswaliwa hata kama hana dhambi, tutawaombea dua wa wazazi wake katika ile swala, na tutakuja kuona wakati wa salatul janaza.
Wa naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.